Yo, it's your boy up Official Shade all the way from Line Plus Media. So moja kati ya eneo ambalo unaweza kupata ma news, moja kati ya eneo ambalo unaweza kupata maburudani kibao, basi ni hapa Line Plus Media. So couple za wasanii nchini Tanzania zimekuwa na headline kibao, unakuta msanii anadate na huyu, anadate na huyu, anadate na huyu. So unaelewa zile. Of course Harmonize ni moja kati ya mastaa ambao wanafanya vizuri sana kwenye muziki wa BongoFleva, na nowadays tumekuwa tukimuona Harmonize akitoka TZ na kwenda international. Of course Harmonize amekuwa akifanya ngoma mbalimbali ambazo zimekuwa zikienda viral, viral, viral. Of course tumeona akipiga ngoma kibao international, lakini swala la Harmonize kwenye mahusiano, amekuwa ni mtu ambaye anaingia na kwenye mahusiano na watu mbalimbali. Tumeona Harmonize akipita na Kajala, tumeona Harmonize akipita na wengine kibao kibao wa kutosha. Lakini nowadays tulimuona Harmonize na mrembo mkali ambaye aliweza kuibukia kutokea maeneo ya university huko, ghafla akawa star. Of course ni mrembo ambaye anavutia sana kutokana na shape lake fulani hivi, sura fulani hivi adimu. Hapa namzungumzia mwanadada PoshyQueen. So mahusiano yao toka yameanza yamekuwa na headline kibao, yamekuwa na maswali kibao mtandaoni na yamekuwa yakiibua maswali kibao hususan kwa mashabiki wa Harmonize na wapenzi wa BongoFleva, kwa sababu Harmonize amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanakubalika sana. So kumekuwa na story nyingi ambazo zikiwa zikivumavuma, tumekuwa tukisikia kwamba wawili hawa, yani Harmonize na mrembo PoshyQueen, basi wameweza kutengana, wameweza kuachana. Na of course wabongo tunajua sana kuhusianisha matukio, wabongo wanakufuatilia. Kulikuwa na story bana, mimi sielewi mpaka leo jamaa waligundua vipi kwamba PoshyQueen amemunfollow Harmonize na Harmonize amemunfollow na PoshyQueen amemunfollow Harmonize kwenye mitandao ya kijamii. So hili tukio liweza kuhusishwa kwamba huenda wawili hao wameweza kuachana, huenda wawili hao wameweza kuwa mbali, au huenda wawili hao bado hawapo kwenye mahusiano. So ilivyotokea hili tukio kwa mara ya kwanza, tuweza kuona kama mambo yamesettle, mambo yamekuwa poa, yani wawili hao PoshyQueen na Harmonize wameweza kurudiana, lakini at the end of the day tukio limeweza kujirudia kwa mara ya pili, ambapo tunaona kwamba wawili hawa wamekuwa wakipunguzana tuseme, ama waki unfollow kwa lugha ya maarufu kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tumekuwa tukishuhudia matukio ya kufuta zile picha ambazo walikuwa wamepiga ama wamepostiana kwenye mitandao ya kijamii au picha ambazo walikuwa wamepiga pamoja. So kimahusiano, kimapenzi, kibongobongo, tukawa tunahisi labda pengine mkali huyu wa BongoFleva pamoja na mrembo huyu PoshyQueen pengine watakuwa labda wameweza kuachana, hawapo kwenye mahusiano. Lakini pia mrembo PoshyQueen leo aliweza kufanya mahojiano kwenye kipindi cha Amplifier cha miradi yayo, ambapo aliweza kufungua kuwa ameachana na Harmonize, kwamba yeye na Harmonize hawana mahusiano yote. Lakini kubwa, wonderful enough, moja ya kitu ambacho mimi kimenivutia sana, moja ya kitu ambacho kimenipa hamasa fulani hivi, unajua kuachana sio ugomvi mzee, kuachana sio vita mzee, kuachana sio mwezi kuwa maadui. Of course ex ni ndugu, ex ni rafiki, anaweza akakusave akakusaidia. So moja ya reason ambayo yeye ametoa kwamba hawa wawili wameweza kutengana, amesema kwamba hakuna sababu yoyote, yani hakuna sababu ambayo imewafanya wao wagombane, just ni muda tu, time imeisha. Lakini pia wao wanasema kwamba haina hata haja, ni just long story, kwa maana kwamba kuna baadhi ya issue ambazo yeye binafsi anazihide ama hapendi zijulikane. Lakini pia anasema wamekubaliana, wapeane muda, lakini wawili hawa hawajagombana. So niambie hapo kwenye comment section, wewe na mpenzi wako kipindi mnaachana, wewe na ex wako mnaachana, je, mliachana kwa amani? Na je, kulikuwa kuna sababu au it was just like Harmonize na PoshyQueen? By the way, looking way back, muda kidogo ambapo tukio liliweza kujitokea kwa mara ya kwanza, tuweza kushuhudia kwamba mkali Harmonize akieleza kwamba anaomba radhi kwa kile ambacho kimetokea na nini na nini, kwamba amemiss mrembo na nini, anataka warudiane. So of course wakawa wameamaliza kama yamesettle yameisha. Baadaye tukaweza kuona wawili hao wakiwa pamoja tena wakishare good time together, wakifurahia pamoja. Je, tutegemee kwamba itajitokea ile kama ya mwanzo? Je, Harmonize ataomba tena msamaha au yatapita mazingezinge fulani hivi then tutawakuta wawili tena wako pamoja, au ndio imetoka the story of Harmonize na PoshyQueen imeishia hapo? Of course Harmonize amekuwa ni star ambaye kama kawa crazy fulani hivi kwenye mahusiano, ama amekuwa mtu ambaye ana mahusiano sana. Tumekuwa tukishuhudia kwamba kipindi hata na mahusiano na Kajala amekuwa akifanya vibweka, lakini pia tumekuwa akitoa efforts fulani hivi kumlinda mpenzi wake. So hii ni Line Plus Media na mimi ni Official Shady, nipo hapa kwa ajili yako. Eyes on air, make sure una comment, make sure una subscribe, make sure unabonyeza bell notification so as kila tutakapo upload video kali, news kibao, unakuwa wa kwanza ku upload. See you at the top. Ciao.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe hapo chini. Asante.